Ferit Cosmas, balozi wa masuala ya ukatili wa kijinsia. Leo hii nimeweza kushiriki na taasisi ya ATD inayodili na watu wanaoishi katika umaskini uliokithiri. Niko na mama yangu hapa ambaye ni mmoja ya waanzilishi wa soko la samaki Kigamboni Feri. Ataweza kutuelezea ni namna gani ambavyo wanawake katika soko la samaki Feri wanakumbana na masuala ya ukatili wa kijinsia, na wao wana rai gani na nini wanataka kuiomba serikali ili waweze kuwasaidia changamoto hiyo. Mama, karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Stella Lloyd Karua. Mimi ni mwanzilishi pale feri kwa upande wa mamalishe. Baada ya kufa mume wangu aliniachia watoto watano. Kwa hiyo nikawa sina kwa kwenda, ni kwenda pale feri kuanza kupika mamalishe. Tulikuwa tunasumbuliwa sana migambo, tunakimbizwa, tunamwagiwa vyakula vyetu. Muda wa miaka mingi, haipungui hata miaka 10. Ilikuwa 9 Disemba alikuja Mheshimiwa hayati Magufuli. Akauliza changamoto zetu wavuvi wadogo wadogo na sisi. Wavuvi wadogo wadogo wakasema wao hawana pa kupumzika na hawana boti. Sisi tukasema tunafukuzwa na migambo hapa tusifanye biashara. Kwa kweli saa hiyo hiyo akaitwa mkuu wa soko, akawaambia unaona hawa wanawake wajasiriamali maskini wa Kitanzania, kuanzia leo msiwafukuze au migambo, kawatafutie kazi ya kufanya. Na kweli toka kauli ile tukawa tujafukuzwa. Baada ya miezi mitatu tukajengewa banda kwa ajili ya kupika kwenye lile banda. Sasa wakati unakuja wale viongozi ambao wa lile soko ni wanaume watupu. Kwa hiyo mwanamke ukifika pale asubuhi kabla hujavaa apron, sema nichote kwanza maji, anakuja kiongozi, kwa nini hujavaa apron na viatu hujavaa? Nyumbani wiki mbili kaa nyumbani. Au mwanaume mwingine anaweza kusema anakutaka, ukimkataa basi anakutoa kama ndio fimbo. Wewe usinitake mimi, kakae nyumbani, huna cha kunifanya. Na tunathubutu kuambia kwa nini hamjasoma, mmalisha hamjasoma, utashindana na mimi nimesoma, mimi na degree, mtanifanya nini? Kwanza kikundi chenu hicho cha Obama tutakifuta. Kiongozi wa soka anasema hivi, anafuta kikundi chetu. Kwa sababu baada ya Magufuli kusema tuunde vikundi, tuliunda kikundi kwetu tukasajili. Lakini tunanyanyasika kiasi ambacho hatuna hata kwa kusemea. Tulipata upenyo ATD ndo tukaenda tukaongea, lakini hatujui kama tutafanikiwa au vipi. Lakini tuna mateso, tuna ukatili, tunatumishwa kwenye ngono, utumwa, tuko kwenye utumwa wa ngono ambao hata uelezeki. Mtu ukimkataa tu mwanaume anakupa adhabu, kae nyumbani. Naona watoto wanataka kula, wanataka kwenda shule. Sisi ni maskini ambao ni wanasema tuliokithiri. Kwa sababu gani? Hata serikali inawafahamu watu wenye kipato cha juu, cha kati na kipato cha chini. Sisi hata kipato cha chini hatuna. Ukiamka asubuhi ndio unaamka uende ukahangaike upate urudi ule na watoto. Alafu unatokea tena mwanaume anakufukuza, anakuambia nenda huko huko rudi.
Sawa mama yangu. Sasa ombi lako kwa serikali na viongozi wote wa juu ni nini ili tuweze kupambana na ukatili huo unaowakuta wanawake katika soko la samaki Feri?
Nashukuru mwanangu. Yaani tunaomba serikali kama inatusikia, kama huyo mama Samia atusaidie sisi wanawake wenzake, kwa sababu tunanyanyasika. Viongozi masokoni wawe wanawake, kwa sababu sokoni ni wanaume watupu ndio viongozi. Wanatunyanyasa sisi kwa ngono, kwa fedha. Kwa hiyo tunaomba viongozi wa wanawake masokoni wawe wanawake, ipungue hii rushwa ya ngono.